Tunawasili nyumbani kwa Daktari Mwangi Gashamba katika eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a. Gashamba ni mwanasayansi aliyesomea katika shule ya Kennedy Space Center nchini Marekani inayohusika na sayansi ya angani.
I give them free. Hakuna kitu.
Kwa zaidi ya miaka 30, Gashamba amekuwa akifanya kilimo kisichotumia mbolea ya kisasa au dawa ya kunyunyizia mimea.
We never used to use chemicals. We used to grow coffee. We never used, and we would eat the cherry from the coffee, without use of any chemicals. There were no chemicals. We never used to spray, even on the potatoes. Nothing like chemicals. So today, everything is being grown with chemicals. And we just started wondering myself, why must we eat chemicals? Organic foods, these are the foods that have been grown without use of chemicals at all, or without any oxidants, or without any free radicals. These are chemicals or things that will harm the environment.
Shughuli ya ukulima huanza hapa. Mfanyikazi wake hukamua mkojo wa ng'ombe ambao hutumika kunyunyizia mimea au kutibu mchanga. Mkojo huu huwekwa kwenye tengi hili, kisha matengi haya ili kuboreshwa kabla ya kutumiwa.
If you use cow urine directly, it's got a lot of salts, which will naturally scorch your plants. So we cannot use this as a natural product at that time. So we need to age it. We can use now the microorganisms and we put them in our cow urine, and within a very short time, in fact, we say within 3 months, it's already properly aged and it's ready for use. We trap the microorganisms. If you look at that, the process of harvesting them, we use those traps. They are naturally occurring, so we only need to trap them and concentrate them in one area so that we are able now to feed them into the urine.
Ng'ombe mmoja anaweza kutoa mkojo lita 40 kwa siku.
You can use it as a spray, you can use it as a preventive measure on your plant, and you can dredge it on the soil as a fertilizer.
Kando na mkojo wa ng'ombe, Gashamba hutengeneza mbolea kutumia magugu ya mimea.
We mix that manure now with the cow dung in the rate of a ratio of 10%. So this 10% is pushed on the other side, and we can use a little bit of common ash so that we have whatever micronutrients that might be not available in the bolea, and you have a very well balanced food for the plants. There is power in microorganisms to keep the environment well the way it's supposed to be.
Shamba hili limenawiri na hutoa ndizi zilizo na afya.
The beauty about organic farming is when you have organic foods, they create longevity in your life. That's the whole purpose. If you want to live long in this world, go organic. If you want to go, short time, then eat the highly oxidized foods, or we call them the fast foods. And then you leave the world fast.
Matumizi ya mbolea ya kisasa na dawa zinazotumika yamepelekea kuzorota kwa ubora wa mchanga na kuchangia magonjwa ya kila aina.
That's why we have issues like cancer cases on the increase all the time, diabetes on the increase, high blood pressure. All those are coming as a result of what we are actually feeding on the soils.
Wengi wananyunyiza dawa za kisasa kwenye mimea kisha kuvuna pasi na kujali afya yao.
It's something that is highly poisonous. And tomorrow you take the same into your food.
Gashamba amekuwa akiwafunza wakulima jinsi ya kulima bila kutumia dawa na mbolea za kisasa.
If this is chaos or sukuma wiki, on the other side you have what we call spinach. So then why don't we get the spinach, blend it, get that juice, simply, in a very simple way. Get the trap, the juice, sieve it nicely, get maybe 200 ml into 20 liters of water, spray our chaos, and the aphids are gone.
Mimea hii iliyolimwa kiasili hukaushwa hapa na pia kutengeneza dawa za kutibu magonjwa mbalimbali.
They come here because of eye cancers, brain cancer, tumors from the land. It's all about food. We only need to change. Let's change.
Because as a nation, where do we benefit? We are not benefiting anywhere out of this. But because we want to support cancerous chemicals. Why? Where are we benefiting as a nation?
Kila mmea katika shamba hili hutumika kutibu aina fulani ya ugonjwa. Kulingana na Gashamba, iwapo taifa litakabiliana na magonjwa, lazima ubora wa chakula utiliwe maanani.
We must start thinking about our own production. We must know how to make our own fungicides. We must know how to make our own insecticides. We must know how to make our own farm inputs. And that is where we should actually focus our youth on.
Afya ya mwili wako hutegemea ubora na afya ya mchanga. Hivyo basi uhifadhi wa mchanga ndio njia pekee ya kuafikia hilo. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Murang'a.